Mkoa wa Dar es Salaam Alhad Musa Salum amesema kuwa ni vema waumini wa dini ya Kiislamu wakaondoa tofauti zao na kuienzi amani iliyopo nchini. Sheikh Salum ametoa kauli hiyo jijini Dar es Salaam wakati wa maandamano ya amani ya kukumbuka kifo cha Imamu Hussein ambaye ni mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Pigania haki za watu, haki za binadamu, haki za raia. Ni mfano mwema kwa si Waislamu tu bali kwa dunia nzima. Imamu Hussein tunapomkumbuka tunamkumbuka mwanadamu ambaye alikuwa akitembea katika nyayo za babu yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imamu Hussein bin Ali tunapomkumbuka tunakumbuka uadilifu, tunakumbuka wema, tunakumbuka maadili ambayo aliyokuwa nayo.
Upande wake kiongozi wa Waislamu wa dhehebu la Shia mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Hemeidi Jalala ameelezea umuhimu wa maandamano hayo kwa Watanzania.
Iwe mahali pa amani, ni kuifanya Tanzania iwe mahali pa kusikilizana, ni kuifanya Tanzania izidi kuwa ni kisiwa cha amani kama ilivyokuwa. Na Mwenyezi Mungu aidumishe Tanzania ibakie kuwa mahali pa amani, mahala pa masikilizano Waislamu na Wakristo. Na huu ndio ujumbe mkubwa wa Al-Imamu Al-Hussein.
Maandamano hayo ya amani ya kukumbuka kifo cha Imamu Hussein yameandaliwa na jumuiya ya Khoja Shia Ithna Tanzania.